فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, nina ndugu yangu alipokuwa mdogo alikwenda shughulini kuangalia kule, akaokota jino la dhahabu, lakini akaondoka nalo, hajalirudisha mpaka sasa, na miaka mingi imepita naye limeshampotea. Sasa hivi amekuwa anajuta alichokifanya kwenda kule kusema anaogopa, na majuto yanamjia, ameshakuwa mtu mzima. Sasa je, afanyeje apate nusra ya Allah? Jawabu, anapaswa atafute thamani ya jino hilo kwa kukadiria au kwa kuuliza masonara na mfano wao. Anatakiwa kama anamjua mwenyewe jino hilo au watu wake au nyumba ambamo lilikuwemo alipoliokota, anatakiwa thamani hiyo airudishe kwa wenyewe, na haimpasi kusema kwamba alikuwa na nia mbaya alipoliokota, lakini anaweza kusema kwamba liliokota akalihifadhi na baadaye likampotea, na kwamba alikuwa anataraji labda ataliona, lakini hakuliona mpaka leo, na kwa hiyo anataka kulipa ile thamani yake. Ikiwa watamsamehe, basi tena hana jukumu baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala, na anatakiwa atubie baina yake na Mwenyezi Mungu. Ikiwa hakumjua mwenyewe kabisa, anapaswa thamani hiyo, akishakata tamaa ya kumpata mwenyewe au watu wake, aigawe kwa maskini Waislamu, kwa sababu kila mali isiyojulikana mwenyewe basi wanastahiki maskini Waislamu, na hiyo itakuwa ni sadaka ya huyo mwenye jino. Yeye anaitoa kwa ajili ya kutokana na jukumu ya mali ile, sio kwamba ni sadaka yake yeye, bali itakuwa ni sadaka ya yule mwenye hiyo mali. Na ikiwa yeye pia anaona tabu kwenda kupeleka malipo ya jino lile, hata kwa namna hii ambayo tumeieleza, anaweza kumtuma mtu akaseme kwamba nimetumwa na mtu ambaye ameliokota hili jino, lakini lilimpotea baada ya kuwa amelihifadhi na akataraji ataliona, lakini hakuliona kama ilivyotangulia. Au hata ikiwa atakwenda yeye mwenyewe, si lazima aseme kwamba mimi nimeliokota. Anaweza pia kuambia kwamba kuna mtu kanituma, aliliokota akalihifadhi likampotea, sasa nataka kulipa thamani yake hii. Na ikiwa watamsamehe, basi ndo kama tulivyosema, itakuwa hapana jukumu baina yake na Mwenyezi Mungu, ila atatakiwa atubie kutokana na nia yake ya mwanzo na kwa kule kupoteza mali ya watu. Na Mwenyezi Mungu ni mbora wa kusamehe. Wallahu aalam.